بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala Rakaiz fi tarbiyat al-abna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma misingi ya kwanza miwili aliyoiorodhesha Sheikh hafidhahullah, ambayo ni nguzo muhimu kwa Muislamu kuzifahamu ili iwe ni sababu ya kuwalea watoto wake katika tarbia ya Kiislamu inayoridhisha, tarbia inayofungamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo biidhnillahi ta'ala tutasonga mbele katika kusoma nguzo na msingi unaofuata. Qala hafidhahu Allah ta'ala, ikhtiyaru al-asma'i at-tayyiba. Katika nguzo muhimu na misingi muhimu katika kuwalea watoto ni kuwachagulia watoto majina mazuri. Kuwachagulia watoto majina mazuri. من الأمور التي تعين في تربية الأبناء التربية الصالحة أن يختار الوالدان لأولادهما الأسماء الحسنة الطيبة. Katika mambo ambayo humsaidia yule mzazi na husaidia katika kuwalea watoto katika tarbia njema, tarbia nzuri, wawe wazazi wawili watamchagulia mtoto wao majina mazuri. Jina utakalompa mtoto wako lazima liwe jina zuri. Allati turbituhum bi ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo yafunganisha baina ya watoto wetu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan tusamihi, kama kwa mfano umwite mtoto wa Abdullah ama Abdurrahman ama Muhammadan ama Salihan, amwita majina kama haya. ونحو هذه الأسماء الحسنة التي تذكره بارتباطه بالصلاح والعبادة وبما يحمد عليه. Na mfano wa majina kama haya mazuri ambayo yamkumbusha yule mtoto akiitwa, yamkumbusha mafungamano yake na ibada, mafungamano yake na taa. Kwa hivyo kuna umuhimu sana katika kuwaita watoto kwa majina ambayo yatakuwa ni sababu ya kumwelekeza yule mtoto katika kheri. Wala usimuite yule mtoto majina ambayo yatakuwa majina yenyewe maana yake si nzuri, ikawa ni sababu ya yule mtoto kupinda. Na asema fayakunu fi dhalika ta'thirun alayhi ghaliban, ikiwa majina yatakuwa mazuri basi mara nyingi humwathiri yule mtoto akawa mwema. Wakama qila likulli rajulin min ismihi nasibun, kila mtu ana sehemu katika jina lake. Mtu tabia zake mara nyingi zimefanana na jina lake. Na tizama hata wale walioitwa kwa majina mazuri kisha wakawa ni waovu, mara nyingi yale majina yao mazuri yamepotea. Kwa mfano mtu utamwona aitwa jina fulani, lile jina ni zuri, Muhammad, Aitwa Muhammad, ghafla wasikia aitwa Modi. Modi, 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 Modi ndo nini? Huyo Muhammad. Sasa kiitwa Modi, hata akienda kwenye mambo ya kimodi modi, wewe usijali. Maanake nyinyi ndio mmembadilisha jina zuri mkamwita Modi. Na haya yako sana huku kwetu Mombasa, majina ya kupagaza. Yatakikana watu wayaondoe haya majina. Mwite mtu kwa jina lake haswa. Mwite mtu muulize, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Hata katika majina mtu akiwa na mawili yote ayapenda, muite kwa lile analolipenda zaidi. Waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Lakini wengi wakabadilishwa majina wakawa balaa kabisa. Na wewe tizama, utayakuta katika mujtamaa wetu. Utakuta mtoto asikii, hebu liangalie jina analoitwa. Aitwa majina ya ajabu ajabu. Pengine abandikwe jina la mchezaji mpira. Unaona? Badala ya jina lake la Kiislamu likabadilika likawa jina la kikafiri haswa. Au wengine wakaitwa majina kulingana na yale mambo yao wanaoyafanya. Yaani kuna uovu fulani waufanya mpaka akawa jina lake aitwa kwa ule uovu anaofanya. Kama wale tuliotaja juzi, mtu aitwa Kijambazi. Kijambazi, yani kijambazi kidogo yani. Ndio likawa ndio jina lake sasa. Hajulikani tena yeye jina lake ni nani. Na haya yako sana. Watu kuitwa majina mazuri, yale majina yana athari. Na ndio maana katika Sulhul Hudaybiyah alipokuwa yuaja Suhail ibn Amr kutoka upande wa Makuraish, Mtume sallam akamwambia, jaakum Suhail sahula amrukum, jambo lenu limekuwa sahali kwa sababu Suhail ndo anayekuja. Na haya maneno ameyazungumza Mtume sallam. Kwa watu wachunge. Na wengi katika wazazi leo wapenda kuwaita watoto wao kwa majina ghariba, yani majina ambayo hayako katika mujtama, au na raha akimuita mtoto. Ndio ukaona wengi katika wazazi kabla hajamuita yule mtoto wako, hili jina maana yake nini? Ukishaanza kuuliza hivyo ujue hilo jina la ajabu ajabu. Hili jina maana yake nini? Maana yake halijazoeleka lile jina. Yeye ataka kulileta jipya katika mujtama. Yaweza kuwa maana yake iko sawa, lakini katika mujtama wenu lile jina halikuzoeleka mpaka akawa yule mtoto aona haya kutamka jina lake mbele za wenzake. Kisha atakuwa kila wakati akisema, lakini huyu babangu naye yani ankosa majina yote, mimi aniita hivi, aniita nini sasa hivi? Jina gani? Kombo, aniita sijui Mavi, mtu yeitwa jina hii. Haya majina ninayozungumza yako, haya yako. Tabu, shida, masumbuko, majina haya. Hakuna kheri gani ikiwa mtu aitwa Tabu bin Shida bin Masumbuko? Huyu ana shida, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, kiza juu ya kiza. Jina lake mwanzo aitwa Masumbuko, kisha babake aitwa Tabu, babu yake aitwa Shida. Kuna usalama gani hapa ndani? Si balaa tu hii. Ama mtu aitwe kwa majina ya moto, mtu aitwa jina la moto. Haya majina si mazuri, si sawa watu kuitana majina ambayo hayana maana ya sawa, hata katika lugha zetu. Nini kwa mfano jina ambalo limeenea kwetu, Kombo. Kombo nini sasa? Ama kuna maana nyingine isipokuwa kombo? Mimi najua maana ya kombo, maana yake limekona hivi, kombo, yani halikonyooka. Mambo yake yatakuwa kombo kombo maisha yake, kwa sababu ushamuita we jina hilo, atakuwa kila kitu kombo, si nkombo. Kama ndugu yetu mmoja apaitwa Fujo. Fujo, kuna fujo kweli kweli. Yeye wajua wanamwambia kila siku, ile si jina ile. Fujo jina, si jina. Na wengine waitwa majina mbalimbali. Warabbi, yani waweza kusikia jina la mtu wewe mwenyewe ukashangaa, subhanallah. Yani majina yote yaliyoko ulimwenguni, majina ya masahaba mazuri mazuri, watu wayawacha. Majina ya ukoo sawa, lakini ambayo yana maana nzuri. Haukukatazwa katika Uislamu kuita kwa majina ya kikwenu, la, lakini yana maana nzuri, na bora zaidi ikiwa yale majina yatakuwa majina ambayo yajulikana, yana maana mzuri, si ghariba kwa watu wakisikia jina, jina gani? Yani jina la Muislamu latakana liweko jina zuri. Hii ni katika mambo yanayochangia katika kumlea mtoto malezi mazuri. Wasaha ani nabii sallallahu alaihi wasallam inna ahabba asma'ikum ila Allah Abdullah wa Abdurrahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema majina yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yenu ni Abdullah na Abdurrahman. Kwa sababu Abdullah ama Abdurrahman daima yule mtoto ukimwita atajwa nani pale? Allah subhanahu wa ta'ala. Yamkumbusha yule mtoto kuwa yeye ni mja wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min almunasib an yubayyina alwalidu liwaladihi ma'na ismihi, katika munasib kuwa yule mzazi awe atamkumbusha yule mtoto maana ya jina lake, amkumbushe kuwa jina lako maana yake ni kadha na kadha na kadha. Sasa hapo ukimuita jina baya utamwambia nini? Wajua mwanangu, mmekuita shida wewe kwa sababu wewe ulipozaliwa tulikuwa na shida kweli kweli. Yule mtoto atajiona yeye amekuja kama pale amekuja wakati mbaya, yani sio ule wakati ambao atakana kuja, sio, atajihisi hivyo. Tulikuwa na shida nyingi, ndio maana tukakuita wewe nini? Shida, kwa sababu kuna tabu, wewe tukakuita tabu. Kulikuwa na mvua tukakuita mwanamvua, na wahakadha. Majina kama haya ndio watu wanavyoitana. Sasa majina kama hayo utamweleza vipi mtoto wake aelewe maana yake? Maana ya mvua ni yale maji yanayoteremka juu. Utamwambia hivyo, kisha mwanangu kuwa kama mvua. Wa wajhu kauni hadha al-ism mahbuban lillahi azza wa jalla, umweleze mtoto wako kuangalia kwa nini ili jina lake lapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Famathalan in kana ismuhu Abdullah, kwa mfano aitwa Abdullah, taqulu lahu anta abdun lillah, wewe ni mja wa Allah, ndio maana ukaitwa Abdullah. Alladhi khalaqaka wa awjadaka, Allah aliyekuumba wewe akakuleta katika huu ulimwengu. Wa an'ama alayka bihadhihi an-ni'am al-kathira, akakuneemesha na neema hizi ulizonazo nyingi. Wallati tastalzimu minka an takuna shakiran wa muti'an lahu wa nahwa hadha al-kalam. Yani hizi neema alizokupa za kulazimu wewe umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo, wamkumbusha maneno kama haya. Kwa hivyo jina zuri ni muhimu sana katika kulea watoto, kuwapa majina mazuri, na tuchunge majina mabaya, na haswa upande wa kina mama siku hizi wapenda kwa haswa katika wale ambao hawakustaarabika, kazi yao kuangalia ma TV tu na misalsalati. Sasa akiona jina katika musalsal mwanamke fulani anaitwa nini, binti yake atakaamwite kwa jina la yule actress. Alafu mtoto wako akiwa mkubwa mwambie, wajua mwanangu nakuita jina wewe kama yule kwenye ile sinema ile. Akuweje huyo mtoto? Tarbia gani watakumlea yule mtoto? Tarbia zingine za ajabu sana. Allahu musta'an. Almuhim, mtoto wako mtafutie jina zuri umpe. Kesho akiulizwa jina lake ainue kichwa, hana haya kutaja jina lake. Usimwite jina akashtuka mtu akitajwa jina lake, kama kufaru wanavyoitana. Kuna mtu tulisoma naye shule mpaka leo mimi jina lake tu ndo nalikumbuka, na wasahau wote, nafikiri wale ambao tulisoma nao sio Waislamu, yeye namkumbuka, alikuwa aitwa hivi Bonaventure Rapando Okumu. Sisahau majina yake matatu mmeyashika: Bonaventure Rapando Okumu. Ili jina hili sijui maana yake nini, lakini mimi naona kama kupigana ngumi tu hizo. Hasi majina. Alafu uje wewe Muislamu sasa uitwe na majina kama haya. Majina haya yote si mazuri, haitakikani mtoto wa Kiislamu aitwe na majina ambayo kesho ataona haya kusema mbele za watu majina yake nani. Usimweke mtoto wako katika dhiki. Akienda madrasa, wewe waitwa nani wewe? Ha? Yabidi sasa ajiite jina la babake. Kama la babake nzuri, yabidi ajiite la babake. Mimi ni Muhammad bwana. Kumbe lile jina sasa lake si zuri, alikimbia kwa sababu mbovu, ameitwa jina bovu. Wamuudhi yule mtoto, maisha yake atakuwa hana raha mtoto wako. Nguzo inayofuata Katika nguzo za malezi al-adlu, mzazi kuwa mwadilifu baina ya watoto wake. Inna min ar-rakaiz al-azima fi tarbiyati al-abna, katika nguzo na misingi muhimu katika kuwalea watoto, al-adlu bainahum, kufanya uadilifu baina ya watoto wako. Walbu'd 'anil jawri walhayfi wadh-dhulm, na kujiweka mbali kabisa na dhulma. Usimdhulumu yoyote katika watoto wako ukampendelea mwingine zaidi ya mwingine ukafanya dhulma. Fa innal aba idha lam ya'dil baina abnaihi awjada bainahum al'adawata wat-tahasud wat-tabaghud, kwa sababu yule baba asipokuwa mwadilifu baina ya watoto wake, basi yeye ndiye atakayekuwa chanzo cha kuleta uadui mwanzo baina ya watoto wake. Watoto wake watahusudiana na watachukiana sana, kwa sababu yule anayedhulumiwa atajiuliza maswali mingi sana ndani ya moyo wake, kwa nini baba yangu yanifanyia hivi? Kwa nini huyu ni kuliko? Mpaka wamsababisha yeye kuwa na chuki na yule mtoto ambaye wewe wamfadhilisha juu ya wenzake. Na hili ni jambo ambalo lashuhudiliwa, laonekana lipo. Wa amma in harisa ala al-adli bainahum kana dhalika min a'zami asbabi tawaddihim wa mahabbatihim wa birrihim lahu. Ama akiwa mwadilifu baina ya watoto wake, basi itakuwa ni katika sababu kubwa za wale watoto mwanzo kupendana na kumpenda yeye baba na kumfanyia wema yule baba. وقد جاء في صحيح البخاري عن نعمان بن بشير رضي الله عنهما أن أباه نحله أرضا. النعمان بن بشير yeye na baba yake wote wawili ni masahaba. Baba yake alimkatia kipande cha ardhi akampa An-Nu'man ibn Bashir. Wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala dhalika. Mama yake ni kama alihisi kuwa hapa kile anachokifanya kama si sawa, akamwambia mshuhudishe Mtume sallallahu alayhi wasallam hiki kitendo anachokifanya, yani awe shahidi katika kipande cha ardhi unachompa mwanawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kwake kamwambie nimempa mwanangu Nu'man kiasi fulani katika ardhi. Falamma ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, a'taita sa'ira waladika mithla hadha, je, wale watoto wako wengine wote umewapa mfano wa hiki ulichompa huyu? Umempa mfano wake? Faqala la, akasema la, wale wengine sikuwapa. Faqala sallallahu alayhi wasallam fattaqullaha wa'dilu baina auladikum, mcheni Allah na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Lakini hapa ningependa kugusia mambo mengine muhimu sana. Kwa mfano, watoto wawili, mmoja asoma shule moja na mmoja asoma shule nyingine. Nasema shule kwa sababu ndio mara nyingi wa hivyo. Mfano imebidi huyu yuko katika yani secondary, huyu yuko primary mfano. Bila shaka fees zao zitakuwa sawa? Haziko sawa, sio? Huyu ukimlipia 20,000 yule 30 mfano. Je, hapa itakuwa umemdhulumu mmoja? La, hapa haingii katika dhulma. Hapa haingii katika dhulma, sababu ni katika mambo ya dharura kumfanyia kila mmoja. La muhimu ni kuwa wote wawili wafanya nini? Wasoma. Mfahamu? La muhimu wote wawili wasoma. Sasa pale ambapo utasema huyu nitamsomesha, huyu mwache akae, na una uwezo wa kumsomesha, hapo ndio utakuwa mfanya nini? Mfanyia dhulma. Ama huyu ni mdogo, ukawa mpa huyu mdogo shilingi 20 yamtosha, lakini ule mkubwa shilingi 20 sasa ifanye nini? Mtoto ashakuwa mtu mkubwa, ukimwambia sasa mwanangu chukua hii 20, hiyo 20 atapanda nao matatu ana ya kurudi, atarudi kwa mguu. Umeona, atarudi kwa miguu. Sasa yule ikawa wampa zaidi kwa sababu pengine asoma mahali mbali ama na shughuli nyingine kubwa zaidi kuliko yule mdogo. Hii haiingii katika nini? Katika dhulma. Katika ataa sasa, kule kuwapa, wampa huyu zawadi yule humpi, wampa huyu kadha. Tuzungumzie zile vitu ambazo au vile vitu ambavyo ni basic needs, hatuzungumzii hizo. Sisi tuzungumzia vile ambavyo wampa ziada. Kuna wale wampa ziada kuliko wengine, sasa hapo itakuwa ingia kwenye nini? Kwenye dhulma.
Wa fi riwayatin la ashhadu ala jawrin, Mtume sallam alimwambia yule sahaba baba yake Nu'man, yani Bashir, mimi siwezi kushuhudia dhulma, ukifanya hivyo utakuwa umewadhulumu bakia watoto wako, huyu mpe ardhi, wale wengine usiwape, itakuwa ni dhulma. وفي رواية عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له أيسرك أن يكونوا إليك في البر سواء، Je, wafurahia kuwa watoto wako wote wakufanyie wewe wema sawa sawa? Qala bala, akakubali hilo. Qala fala idhan, usifanye hivyo basi, usimpe mmoja wengine ukawaacha. Fahadha tahdhirun min alhayfi wadhulmi baina alawlad, hii ni tahadhari kutokamana na dhulma mzazi anaoifanya baina ya watoto wake, asifanye dhulma. Wa bayanun lima yuwarithuhu min aluquqi wa adami albirri, na Mtume sallam abainisha hapa kuwa kitendo hicho kitazaa kuwafanya baadhi ya watoto kwa kufanyia wewe uovu, wakakuasi, wasikufanyie wema. Wataqatu'i watahajuri baina alikhwan, na utasababisha kukatana baina ya ndugu, ndugu wakawa hawasikilizani, wewe baba ndio ukawa ndio sababu katika jambo kama hilo. Kwa hiyo mtu achunge sana, usimdhulumu mtoto wako, usimdhulumu yoyote katika watoto wako. Keti na wao wote kwa uzuri kabisa, keti na wao kwa uzuri, amiliana na wao kwa uzuri, ingawa yawezekana kwa jambo ambalo binadamu hawezi kuliepuka ni kuwa mahaba yake yaweza kushukia kwa mmoja katika wote zaidi, lakini usimuonyeshe, usimuonyeshe. Na hatuko mbali na yale yaliyompata Yusuf alayhi salatu wassalam na lile tukio lilotokea baina yeye na ndugu zake. Ni mfano kama huu. La Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin uqtulu Yusuf, yani mpaka kufikia watu kusema muweni Yusuf, muweni, mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo yatokea baina ya ndugu mambo kama hayo. Kwa hiyo hata kama na pia mmoja wampenda zaidi, jaribu kuficha wasijue, ingawa itaonekana kiasi fulani, lakini jaribu kuficha kuwa yule mmoja wampenda. Nyote nawapenda sawa sawa, nyote nawapenda sawa sawa. Yule akajivuna, mimi ndo napendwa zaidi, nani amkwambia nakupenda wewe zaidi? Nyote nyinyi watoto wangu na nyote nawapenda sawa, wala hakuna tofauti baina yenu. Jaribu kuwa mwadilifu hata katika lile jambo ambalo hauwezi kuliepuka kama mwanadamu, lakini jaribu kudhihirisha kuwa wote mbele yako wako sawa. Wallahu almusta'an. Nguzo inayofuata arifq warahma, tutakuja kuisoma insha Allah taala katika darsa itakayokuja. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.